Kutoka kaunti namba 36 tuende kaunti namba 45. Wakulima wa majani chai huko Kisii sasa wanataka uongozi wa halmashauri ya ustawi wa majani chai KTDA kufanya uchaguzi katika kiwanda cha majani chai cha Kiamokama kufuatia madai ya ufisadi na unyanyasaji wa wakulima. Wakulima hawa wametoa ilani ya wiki mbili wakitishia kusitisha shughuli za kiwanda hicho, kama anavyotuarifu Chrispine Otieno.
Mapema asubuhi tunakutana na Pauline Moraa na mfanyikazi wake Frida Imukule wakiwa kwenye pilikapilika za shambani kuchuna majani chai.
Mingi inaenda kwa Mara.
Hii ndiyo kazi ambayo wamekuwa wakifanya kwa zaidi ya muongo mmoja kukidhi mahitaji ya familia yao. Japo wanaonekana kufurahia kazi hii, wameanza kupiga hesabu ya ukulima mbadala kutokana na mahangaiko wanayopitia. Moraa anasimulia chanzo cha masaibu yao.
Najua tulikuwa tunatamani hata huu mwaka tuna chini kabisa ni 40, lakini 20 ama ni udongo iko mbaya, tung'oe tuweke vitu vingine.
Hali hiyo ikichangia wao kupata bonasi duni.
Na hiyo chai ukiangalia chai yenye unaambiwa chai mbaya, umechuna chai matawi mbili na roho, unamwagiwa chai. Na hiyo masaa kama hujapeleka, kama hujapimiwa hiyo chai, kama mimi mfanyakazi siwezi lipwa.
Walipokea shilingi 24 kwa kilo mwaka jana, ila wakati huu wamepokea shilingi 20 tu kwa kila kilo ya majani chai. Na hii ikiwa ndiyo taswira kamili katika mashamba ya wakulima wa majani chai katika kaunti ya Kisii, wengi wakisema kwamba wamekuwa wakifanya kazi hii ya sulubu kwa miaka na mikaka, ila mapato bado ni duni. Wanahisi kwamba ipo haja serikali kuingilia kati swala hili ili wakulima wa majani chai waweze kuboresha hali yao ya mapato. Kilomita 2 kutoka hapa tunakutana na wakulima wengi katika kituo cha kukusanya majani chai, wengi hapa wakionekana kusononeka, wasijue jinsi ya kukimu familia zao.
Akitafuta hivi akipata ile imekataliwa ile nyororo, si ile inakopa, wana acha hiyo chai.
Wengi hapa wanalaumu usimamizi wa kiwanda cha Kiamokama, wakitaka kampuni hiyo ichunguzwe.
Tuko na management iko Kiamokama. Tuko na secretary wetu mwenye anasimamia mambo ya kuangalia mambo ya pesa na accountant wetu hapa Kiamokama. Wazazi wameumia kwa sababu ya hao watu.
Majani anapelekwa Mombasa, wanasema ati hawajauza. Na huo wakati wote tangu tuanze kuchuna hawajaisema leo yale majani yenu yalikwama huko, leo tumewaletea zile pesa zenu ndio hizi, hatujaiona.
Mwenyekiti wa kiwanda cha Kiamokama Richard Obino aliyesema nasi kwa njia ya simu kutoka Mombasa, akisema wakulima huleta mazao ambayo haifikii viwango vinavyohitajika na hivyo kupata malipo ya chini. Aidha, Obino ameongeza kuwa kuna baadhi ya wakulima waliobwagwa kwenye uchaguzi uliopita ambao wanachochea wakulima ili kuvuruga operesheni katika kiwanda hicho. Chrispine Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.